Inaitwaje avocado?
When I think upon your
Ndio hiyo hata kwa Kisii inaitwa.
Oh,
goodness
sio avocado. Ndio hiyo mnakula.
and your faithfulness each day,
Mungu ni mwaminifu. Alafu nielewe. Baba, katika jina la Yesu.
I'm convinced it's not because I am worthy to receive the kind of love that you give.
Watu ambao wako kwa masomo hapa kibanda wakaona siku ya leo. Yesu wasaidie kwa maisha yao, kwa nyumba zao. Sasa maisha ni magumu, wengine wachaguliwa na wachawi, wengine waganga. Nafunga hizo nguvu machafu katika jina la Yesu.
But I'm grateful for your mercy,
Baba, watawale na Baba wabariki. Watu wanapotafuta kuwa na amani, wakiona kuwa Yesu uko na pesa, watakuwa na baraka.
and I'm grateful for your grace.
Baba, wabariki na wainue. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba kuomba.
And because of how you've poured out yourself,
Sasa
I have come to sing this song out in praise. Oh.
Baba, Zaburi. Baba, katika jina la Yesu, niruhusu tu Baba yangu, kwa sababu ya neno hili, tembelea watumishi wako, jalie neno la Bwana kwa kujua na kwa kutambua. Baba, kuna vitu ambavyo hawavielewi wakakufanya wakujue.
Who am I, Lord?
Asante kwa ajili ya neno na kutenda kazi. Shukuru kwa sababu hii nyumba kuna ushirika, kuna ukombozi.
Who am I to worship you, Lord?
Jina lako libarikiwe na ukatukuzwe.
Oh,
Kwa jina la Yesu Kristo naomba hata kuamini. Amen.
yeah.
Maandiko inasema katika Zaburi, sijui ni ya Kikisii uko nayo ama ni ya Kisungu, verses 1 mpaka 3 yote hadi kwa hivyo kwa Kikisii
And made a way. I could never sing your song, Lord. Yeah.
100 anzia hapo moja mpaka tatu, soma kitabu cha
Is the reason. Cry out today. Imela. Yeah, yeah.
Anzia hii hapo inasema ni Kisungu bado.
Imela Chineke mo.
Dada na wewe
You're my Lord and King, and I bless your name. Thank you, Jesus.
mstari wa pili nasema mwamini Mwenyezi Mungu kurudi kwake mkiimba kwa shangwe.
Thank you, Lord.
Tunapomwendea Mungu tunaimba, tunafurahia. Wakati uko kwa shida, wewe imba, ambia Mungu, my friend, niko na hii shida. Wacha kuimba magonjwa, sijui nimekataliwa, sijui ni kitu gani. Wewe ndio mwambia Mungu. Wacha watu wakuona wewe ni wazimu, lakini wajue wewe sio wazimu, uko connected. Inasema kwamba hapa hivi mstari wa 3 nakwambia, jueni kwamba Mwenyezi Mungu ni Mungu, yeye ndiye aliyetuumba, nasi ni mali yake, sisi ni watu wake, ni kondoo wa malisho yake. Tunataka tukae ukijua, yaani ukikaa tu unajua tu mimi sio wa hii dunia, mimi ni wa mtu fulani, wa Mungu. Hata kama baba yako alikuzaa na mama, ni wakati wa wewe kujua. Ndio unapatanga kila kitu imeandikwa made in China, made in Korea, sijui Kenya, na wewe ni made in heaven. Sasa wewe ujue ni wa made in heaven, eh? Sasa hapa Mungu anasema kwamba na mkae mkijua
My Lord.
ninyi ni watu wake. Hata kama unapitia, hata mume ambaye amekuoa, hata kama kisirani iko kwa nyumba, jua hiyo ni kisirani ya shetani, lakini Mungu anawajua nyinyi ni wake. Katika Roho Mtakatifu Mungu akafanya kesho tuko katika Zaburi
Jesus, we exalt you.
Baba
We thank you.
mwana
We thank you, our Maker.
alipookoka akakaa kuna watu wanawakuja wanawakuja hawakuji kwa sababu
We lift your name higher. We bless you, our Maker. There is nobody like you, Lord.
akakaa kwa maisha yao. Huyo ni mtu ambaye ameokoka, ako na ndugu yake, ako na baba yake. Akasema yake ni kuona tu nguruwe zinakula cabbage, zinakula waru, zinakula uchafu uchafu, lakini haoni kile ambacho Mungu anafanya ameweka kwa huyo mtu.
Imela, Okaka, Oyekeruwa.
Kijana akasema aje, akakaa tu hivi, nguo imeraruka, makucha ameliwa, dread ndio hizo nywele zimekaa. Anasema tu Jah Rastafari.
Imela,
Na gari no,
Imela,
Akaona tu sasa amefika, nobody can stop him. Ako na pesa. Leza, umeona pesa zinafanya mtu anachanganyikiwa. Wakati zilianza kuishaisha, wale wasichana alikuwa na wao wakamhepa, wakamwacha. Wale ambao walikuwa wanakunywa na wao wakamhepa. Uchukue hiyo maandiko na uchukue hiyo picha ya huyo mtu useme ni maisha yangu. Uchukue hiyo maisha ya huyo kijana na uchukue hii Psalms ikufungue mpaka unapofika ukuwa na kitu nzuri, unasema Mungu ni wangu.
You're the King of kings and Lord of lords.
Huyu jamaa alipopata shida akafika mpaka chai akakuwa kitu ya kukunywa chai na tea.
We lift you high, Lord. We lift you high. We
By the way, kuna kazi nyingi shetani anakuajiri, ameplace hapa.
give you praise.
Shetani akuajiri, utangoja kata kunywa. Utakunywa chai kama unasema hivyo, mwache kunywa chai. Hii kunywa ni chai, sio shetani amewaajiri, mko kwa nyumba ya baba. Hata upenda mkate ukosa kuwa na mkate. Hakuna siku shetani atakupendeza. Shetani akaona maisha huyu mtu, na shetani ni mtu wa dunia.
When I think upon your goodness
Shetani akunasua kwa mikono ya Mungu akuweka kwa dunia, unapitia mateso. Huyu jamaa wewe uniambie mpaka alipofika mahali akasema je, kati itaamua
and your faithfulness each day, I'm convinced it's not because I am worthy to receive the kind of love that you give.
mchana watoto Salvation Center. Ya hukumu
But I'm grateful for your mercy,
Yesu
and I'm grateful for your grace.
badilisha maisha yetu, sema na sisi Bwana,
And because of how you've poured out yourself,
kumbuka hatima yako Bwana,
I have come to sing this song out in praise.
Roho Mtakatifu.
Oh.
Baba, katika jina la Yesu nakushukuru Mungu wangu, Baba yetu uliye mbinguni, hakuna mwingine aliye kama wewe Jehova.
Oh,
Baba, kila kazi, kila usemi, kila utawala wa shetani, Baba, naangusha yote katika jina la Yesu. Kila roho iliyotumwa ikatesa hii familia, ikatesa hawa ndugu, ikamtoa kwa wokovu, akaenda kuhangaika nchi ya mbali, akaenda kuhangaika Mungu wa Israeli. Leo nimerejesha mikononi mwako, ukaweze kutawala, ukaweze kusema na yeye, ukaweze kuzungumza juu yake. Kile ambacho shetani ameandika juu yake akafunga, iwe ni wachawi walishika nyota yake, wanaachilia katika jina la Yesu. Iwe ni waganga walishika nyota yake, iwe ni maroho za ulevi alizikunywa akawekewa zikawa ndani yake, Mungu wangu akazitapika katika jina la Yesu, zikatoka katika jina la Yesu. Mungu wangu, popote utakanyaga, Mungu wa Isaka na Yakobo, mahali watatembea, mahali watakanyaga Jehova, nimefungua anga ya baraka, wakaitiwe kazi, wakaitiwe fedha Bwana, ukasurprise mifuko yao, mahali wanakaa kwa nyumba zao. Yesu akikuomba upate breakthrough ndani ya huu mji, uonekane kuwa ni Mungu, na itakuwa siku hiyo Jehova utatukuka mbinguni, Baba yangu, utatukuka mfalme kwa neno lako, wataonesha utukufu wako na uwezo wako. Nimeharibu miungu yote na madhabahu ya shetani, manyungu walizofungiwa ndani na zipasua katika jina la Yesu Kristo. Baba ni asante, Yesu ni asante. Asante kwa urejesho, asante kwa kibao cha Roho Mtakatifu, ishuke juu yao, ishuke juu ya nyumba, ishuke kwa maisha yao yote. Mungu wangu, wanakaa kwa nyumba zao zimebarikiwa. Hii boma Bwana imebarikiwa. Hata mahali ndugu anatoka, Mungu nimekutuma utawale. Kila mitego wanaomtegea nimeitegua katika jina la Yesu Kristo. Roho ambayo itainuka kinyume juu yake ishindwe. Roho itakayoinuka kila usiku itakayoinuka kinyume, kila kikao wanachokaa wachawi kwa hii kijiji, Mungu wangu, mahali wanaketi kwa viti pale Jehova, na pale mikutano wanafanyia kwa mtoni. Oh Mungu wa Isaka na Yakobo, ni wakati wa mwisho Jehova, wanapokutana usiku wana mention jina lake Mungu wangu, wanachanganyikiwa. Mahali watamuona Mungu wa Isaka wakachanganyikiwe. Oh Baba yetu Redeemer, nakushukuru. Asante Yesu Kristo, maana waganga wamekwisha, maana wachawi wamekwisha. Nimefuta anga zao, nimefuta kazi zao, nimeziharibu katika jina la Yesu Kristo. Baba Yesu ni asante, Baba ni asante. Maji ambayo wanakunywa wanabarikiwa, mahali wanateka maji Baba yangu Jehova pamebarikiwa. Kila silaha itakayoinuka kinyume inashindwa katika jina la Yesu Kristo. Moto ukazunguka ujenzi, ukazunguka kila sehemu, moto mara saba katika jina la Yesu Kristo. Baba ni asante, damu yako inatosha, damu yako inatosha. Jina la Yesu Kristo Bwana Bwana.
Imela,
Ambazo ni za wachawi zimeinuka katika kijiji hiki na katika jamii yetu.
Imela, Okaka, Onye
E Mungu, tuinue sisi tukue juu ya wachawi,